Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Watu wengi sana wameweza kumcheka Zuchu bwana, baada ya kuonekana kwamba kumbe zamani bwana alikuwaga ni binti fulani hivi wa kawaida sana. Watu wengi sana wameweza kumcheka kwamba bwana kumbe zamani Zuchu alikuwaga ni binti fulani ambaye ni wa kawaida wa kawaida sana, lakini sasa hivi kidogo kapata hera katakata. Unaona bwana, sasa hivi kapata hera katakata kwelikweli. Sasa kuna picha yake hapa ambayo imeweza kupostiwa ikimuonesha mwanadada Zuchu, nadhani tu ni miaka kama miwili nyuma iliyopita, kwa ni mkubwa kabisa anaonekana. Naona bwana, picha hii bwana makini, tumesha kuletea hii story. Maoni ya watu wanasema nini? Maoni ya watu walikuwa ni mengi sana kuhusiana na Zuchu, lakini hapa hivi watu wengine pia wamekuja kumvaa na kumwambia kwamba kweli Zuchu kumbe amesaidiwa sana na pesa kutakata. Zuchu kasaidiwa sana na pesa kutakata. Laiti kama isingelikuwa ni pesa, basi Zuchu angelikuwa ni mtu wa kawaida sana. Kawaida kawaida sana. So huyu akaja akasema jamani, hela kweli ni sabuni ya roho, huyu ndo Zuchu. Unaona bwana kwamba jamani kweli pesa ni sabuni ya roho, huyu ndo Zuchu. Yakaja akasema bila makeup wasanii hawatoboi, huu ndo uhalisia, anasema wa sura private. Kwamba bwana bila makeup wasanii kutoboa ni wachache sana. Bila makeup wasanii kutoboa ni wachache sana. Huyu akaja akasema mbona mzuri. Huyu akaja akasema yuko tu mzuri bila hizo makeup. Mimi nampenda Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba mbona ni mzuri jamani, ukiachilia mbali na hajapaka makeup na nini, lakini yuko fresh, mbona ni mzuri sana. So yeah, watu wanakubali kwamba bwana Zuchu mbona ni mkali hata bila hayo makeup ya yao ambayo yago anayapaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona ni mzuri sana hata hapo, kwa sababu kwamba ila mbona hapa ni mzuri kuliko kule kwenye makeup, kwa sababu kwamba Zuchu ni natural beauty baby girl. Naona bwana, so watu wanamkubali, wengine japo wanamkosoa, lakini hapa anasema ni mzuri hata kuzidi huko kwenye mambo ya makeup. Kwa sababu kwamba hapana, hela ni sabuni ya mwili, sio ya roho. Unaweza ukapata hela lakini roho yako ikawa bado ni chafu. Kwamba bwana, pesa ni sabuni ya mwili na sio roho. Kwa sababu unaweza ukawa na pesa lakini roho yako bado ikaendelea kuwa chafu. Yeye akaja akasema huyu mambo yake ya kukaza sura tangia zamani. Yeye akaja akasema kwamba kuku wa kienyeji huyo, kwa sababu kwamba wao asipopaka madude yake usoni kumbe anakuwaga mzuri hivi, mashallah. Yeye akaja akasema mbona hana tofauti na zamani, sura yake ile ile, rangi tu hapo sio sana. Naona bwana, so hapa anasema kwamba sasa hivi na zamani hakuna tofauti sana, yani sura yake bado ni ile ile tu. Yeye akaja akasema Zuchu mbona kwa wanaomjua ni wa kawaida, lakini pia muulizeni. Anasema kwamba Cram kwa uzuri zaidi. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri toka zamani, mwenyewe namkubali kwelikweli, sura yake inanivutia. Mwingine pia akaja akasema Zuchu mbona yupo hivyo akitoaga makeup. Kwa bwana Zuchu mbona yukogo hivyo endapo tu akitoa makeup. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri tu, kwa sababu kwamba ila kwa huyu bado haijamkatisha kwa kweli, ila anaimba vizuri. Ila kwa huyu bado haijamkatisha kweli kweli kwa kweli, ila anaimba vizuri, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema huyu ndo yule yule original, kwa sababu kwamba hii itakuwa ni long time kweli kweli. Akaja akasema alikuwaga ni mzuri kweli, lakini sasa hivi hapana, kwa sababu kwamba kasura fulani hivi amazing. Mwingine pia akaja akasema ila Zuchu si alisoma India jamani. Akaja akasema kwamba alisoma Chirauli kwa kina Kulfi. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mnaojichekesha ni wengi, lakini Ungepewa nafasi uongee na Kamala Harris, naibu waziri wa Amerika, unge mtumbulia macho tu. Akaja akasema he, sasa mtuambie alitakiwa andike vipi na maana yake ni ipi sijui. Mwingine pia akaja akasema ili mradi ni past tense inatosha. Akaja akasema ila Tanzania mnajua kukosoa kweli. Akaja akasema India hiyo kwio. Kwa sababu kwamba ngoja kwanza ni love. Ndo nini sijaelewa. Kwa sababu kwamba kukosea kaumbiwa binadamu. Kukosea ni kawaida hata angelisoma Marekani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Mwingine pia akaja akasema Zuchu ni mkali nampenda kwelikweli. Akaja akasema kwamba alichokiandika Zuchu hapo kimenichekesha kwelikweli. By the way, Zuchu baada ya kuposti hii picha tu alikuja kusema kwamba when I look at my throwbacks, when I look at my throwbacks, anasema I love. Skirt nilikuwa naipenda sana hii. Unaona bwana. So hapa sijui amekosea hii laugh hii. Ameandika L O U G H. Unaona bwana. So ndo watu wanamchekacheka na nini, lakini ndo maana watu pia wanamwambia kwamba ndo maana watu wanamwambia kwamba watu wanawaambia watu wengine kwamba hapo mnaocheka mngepewa nafasi muongee na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, mngetoa macho tu. Lakini huyo mnayesema kwamba Zuchu mnamzidi Kiingereza, yeye anabonga Kiingereza kwelikweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.